Jamani, huyu mama sijui mnamkumbuka, ni mama ambaye nilizungumza naye kama miaka 3 iliyopita. Japo mwenyewe ametoa shukrani nyingi tu kwenu wa Tanzania, kwa sababu mara ya kwanza wakati nimemleta alikuwa yuko mgonjwa na alikuwa akipata mitihani kutoka kwa mume wake, ambaye mume wake huyu hataki akae hapo nyumbani na watoto wake, na mume ameshawakataa watoto, ameshamkataa na yeye. Sasa kwa vile alikuwa anaumwa na hana pa kwenda, kiukweli anasema yeye pa kwenda hana, kwa sababu anaenda wapi na wale watoto? Maana amezaa na mume wake watoto wangapi? Watoto watano. Ataenda nao wapi? Na mkubwa ni binti, anayefuata ni kijana ambaye sasa hivi ndio yuko chuo, wengine wote waliobaki watatu ni wadogo. Sasa baba yule alikuwa anang'ang'ania kwamba watoto wale sio wake na mke wake aondoke pale nyumbani. Kwa hiyo mama alikuwa hawezi kuondoka, na kwa bahati nzuri nilileta tukio lake hapa kwenye miaka iliyopita, na baada ya kuja hapa tulivyozungumza na tukio lake akapata msaada. Kuna ambao alimsaidia kusomesha mtoto wake yule wa kiume ambaye ndo alikuwa ndo mpaka sasa yuko chuo, lakini pia vile vile alishapata msaada, wengine walijitokeza kwa ajili ya kumsaidia kisheria. Sasa changamoto aliyokuwa nayo yule baba bwana, bado anaendelea na matatizo yake yale yale ya ajabu ajabu, yani anafanya vitu vya ajabu, mara anang'oa mageti, mara anaziba madirisha huyu mama asipate hewa, mara anafanya hivi, yani anafanya vituko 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 vingi. Hana chochote anachofanya kama baba kwenye kuhudumia familia yake. Hampi hela ya kula wala hampi hela ya kitu chochote huyo mama. Huyo mama mwenyewe anaishi kwa kutegemea tu msaada kutoka kwa watu na ndugu zake, lakini huyo baba kikubwa ambacho hataki hapo nyumbani, hamtaki mke wake, anataka aondoke. Kwa hiyo ndo anamfanyia vituko vya kila aina. Sasa imefikia hatua sasa hivi anaziba dirisha, yani madirisha anaziba, anajenga kabisa, yani anaziba mageti, anaziba nyumba, hata kwenye kibaraza anajenga nyumba nyingine, yani ni mradi tu kero tafrani, mara apande juu ya dari atembee huko kwenye dari mpaka chumbani kwa huyu mama, ashuke usiku. Yani anafanya vitu tu ambavyo havipendezi. Mara akate waya wa gesi, mpira ule wa gesi ule, mara aukate, yani vitu vya hatari hatari. Yani ni kwamba hawataki, yani hamtaki mke wake pale nyumbani na watoto, ameshawaambia ondokeni. Umeona? Sasa mama anasema yeye anaondoka, anaenda wapi? Yeye apate haki yake ya kisheria, kama vile mke wake hamtaki, kama amhitaji na kuwaje na watoto. Akishapata haki yake yeye atafanya nini? Ataondoka. Kwa hiyo kwa mujibu wake alishaenda mahakamani na kesi ilishahukumiwa na akaambiwa 35% ya mali za yule baba ziwe za huyu mama. Watoto sijui wana fungu lao na huyu mama ana fungu lake. Lakini sasa tatizo bado, yani baba yule anaendelea kusumbua huko, polisi au viongozi wa serikali wa kijiji washachoka naye huyu baba kutokana na tabia zake ambazo anazifanya kwa mke wake. Sasa alinipigia simu tena akaniambia kwamba Geah, njoo, mimi bado naona niko katika mazingira hatarishi, labda kama tena ambao wanajua sheria vizuri watasikia, ili waweze kunisimamia ili jambo langu liweze kuisha, ili aweze kuishi kwa amani, so kuishi hivyo wanavyoishi kwa mashaka. Mtu umelala usiku, mtu anashuka juu ya dari anaingia chumbani kwako, alafu mtu ambaye ni kama adui yako, kwa hiyo inakuwa inaogopesha kidogo kwenye mambo kama hayo. Alafu haya mambo ndo haya tunaweza tukachukulia mzaa yeye baba yeye, mwisho wa siku akaja kufanya tukio ambalo watu tukashindwa hata cha kuzungumza hapa. Sasa msikilize jinsi tulivyokuwa tunazungumza mazungumzo yetu, anatuelezea changamoto ambayo anaipata kutoka kwa huyo baba.
Kwa kipindi kile tulikofikia, tunamshukuru Mungu kwamba kwanza wananchi walinisapoti upande wa mtoto shule, kamaliza form 6 wakalipa ada yote. Kweli matokeo akatoka pia kama amefanya vizuri, amechaguliwa yuko UDOM. Anaendelea vizuri pia. Ilikuwa ni shida kwa sababu alinivamia saa 3 usiku. Niko na watoto, watu wanapiga kelele, majirani wakapata taarifa, wakajaribu kupiga polisi, polisi wakaja. Binti lengo alikuwa tuvamie ndani, sijajua alikuwa anataka nini kwa usiku ule.
Alikuwa anataka nini? Awatoe.
Kwa hiyo kitasa hicho ndo amenyofua yeye usiku huo huo, akawa amenyofua na mageti.
Ila kitasa hichi ndo ameng'oa.
Lakini mageti yale polisi waliweza kuja kwa usiku, walikuja wakashindwa kumkamata kwa sababu alikimbilia kwa huku nyuma. Karudi nikampigia mkuu wa kituo akasema, sasa mimi nafanyaje? Nikatafakari nafanya nini? Ikabidi nitafute namba ya mambo sasa, nikampigia. Namshukuru Mungu kwa kweli kama alikuwa ananisubiria. Akapokea, nikamwelezea kwa kina. Muda huo huo alipiga simu. Akaniambia mama, subiri nakupa namba ya RPC. Akanipa namba ya RPC, alafu akanipa namba ya Mkuu wa upelelezi. Lakini walivyofika mahali hapa walimkuta bwana yule alikuwa ndani na mwanamke. Alivyokuwa ndani yeye akawa ametoboa, alivyosikia kwamba wanavunja sasa. Sasa ugonga muda mrefu sana hata kutoka. Kwa hiyo akaamua kulazimika kuvunja kwa sababu amepewa amri na kulingana ya hali kwamba mlango ushabomolewa, kitasa kimeondolewa, mageti hayapo, kaona ni hatari kwa sababu mageti tayari alikuwa ameshafungia kwenye store ile ambayo amezibia dirisha langu. Kwa hiyo baada ya hapo ikaona kwamba hakuna jinsi, lazima wavunje kula na kulala. Walivyoingia wakamkuta mwanamke, yeye tayari ameshatoboa dari, kapanda juu ya dari. Lakini hatukujua kama yuko dari. Wakamchukua yule mwanamke wakamuuliza yuko wapi, hawakusema. Lakini ikabidi waondoke naye. Wakatuambia muda wote atakaoingia tunaomba ushirikiano. Tukakaa baadaye vijana wapangaji. Ambia mama, tunasikia kama kuna mtu yuko ya dari. Basi kidogo hivi akawa amenipigia na ananiambia hebu kuwa makini. Kama kuna mwanamke ndani, anakuwaje mwanamke ndani saa 4 hii? Lazima alikuwa na mtu ndani. Kwa hiyo hatukulala mpaka saa 5 tukagundua kweli vijana na binti wakaondoka wakaingia kule ndani. Kuangalia wakakuta pale kwenye deep freezer ameweka meza alikopandia juu kuna tundu limetobolewa lakini random. Tukagundua kweli kuna mtu. Kwa hiyo tukawapigia simu, walikuwa mtaani bado wanazunguka ili kuhakikisha kwamba muda unasogea. Baada ya hapo walivyorudi wakamkuta amekaa kitandani sasa, kwa sababu milango ilishabomolewa hawezi kufunga tena. Akamkuta amekaa kitandani ameshika panga. Kwa hiyo akaweza kumkamata akamweka ndani kwa muda wa siku 2 bila dhamana. Akaja tena akafunga sasa dirisha la jikoni yeye.
Yeye baba kalifungaje
Kwa hiyo akachukua ubao mpana akaenda akaziba, kwa maana kwamba ndani ni giza.
dirisha la jikoni?
Kwa hiyo nikapiga picha tena nikamrushia wakili wake, kwa maana kwamba shida inakuja kwamba amefanya haya kwangu ili nisitembee kwa sababu nisiende mahakamani. Na ndio maana alitamka inuka tena nione, si unajifanya unaijua haki.
Mm. Kwa hiyo kwingine alikoziba ni wapi sasa?
Alikoziba sasa hivi, sasa anainua ukuta wa jikoni.
Mhm.
Anainua ukuta wa jikoni, kibaraza cha jikoni. Ameleta tofali, ameita tofali 100. Kwa hiyo anainua ukuta kuziba ile baraza la jikoni, kwa maana kwamba hakuna dirisha la jikoni, hakuna mlango wa jikoni.
Wa jikoni.
Kwa maana kwamba ule mlango ni gate. Dirisha alishafunga solex juu na chini. Kwa maana kwamba hatutumii, lazima tutumie mlango wa mbele.
Mm.
Sasa ameona haitoshi, kaenda kuinua ukuta sasa. Wakati huu pale katikati ndani ya kibaraza ameshajaza vipande vya mbao.
Mm. Eh.
Kwa hiyo shida inakuja kwamba ni nini anachotaka kukifanya.
Na chumbani kwako ameziba?
Chumbani kwangu ameshaziba dirisha moja ambayo ameifanya sasa ni store. Kwa hiyo huku mimi niko chumbani, lakini nyuma ya dirisha ni store. Kwa maana kwamba anapoweka simenti, vumbi la store linaingia chumbani kwangu.
Na kwa hiyo huna dirisha chumbani?
Nina dirisha moja ambalo liko pande, kuna ukuta ambao ukuta pia ni mrefu, hauna matundu ya hewa. Kwa hiyo nalazimika kukaa ule. Wakati wa joto natoka, nalazimika kuja sebuleni.
Mm.
Lakini kibaya zaidi, zile tofali 100 alizoleta pia na plani kubomoa dirisha la dining.
Mm.
Pia atoe lile dirisha azibe na tofali.
Mm.
Na upande huo ndo tunaotegemea sisi tupate hewa.
Hewa.
Kwa sababu upande mwingine huo ameshaziba, ukiangalia hata kwa macho, ukuta ni mrefu, huku mbele ya mlango ameweka vyumba ambavyo ameinua. Kwa hiyo sebule ni kama iko ndani tena ya chumba. Hakuna hewa inayoingia.
Mm.
Lakini pia nikiangalia kwa afya yangu nahitaji hewa.
Mm.
Afya yangu kwa kweli nahitaji hewa. Lakini kingine ambacho nilikuwa nasema ambacho kimetupa hatari kubwa ni kwamba kuwa na tabia ya kuingia chumbani kwake kwenye ile tundu alilotoboa. Kwa hiyo anapita ndani kwa ndani juu ya dari.
Mm.
Usiku wa manane anakuja anashuka ndani ninapolala mimi.
Humu ndani? Kweli?
Tundu liko pale, utaliona. Bado nikashirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa.
Sasa akishuka anasemaje usiku?
Anaposhuka tumelala.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna funguo mnakuta amechukulia funguo, akachukua dokumenti zangu zote za mahakamani.
Kweli?
Kabisa. Ashukuriwe Mungu kwamba nilikuwa na dokumenti zingine ambazo nimetoa pia hazikuwa hapo. Lakini tunawaza kwa nini aingie huku ndani tumelala? Tuna chakula. Mtu ana namna hii kwa maana kwamba anaweza akaweka hata sumu
Mm. Mm. Au akawadhuru tu.
au akatudhuru.
Mm.
Yote hatuwezi kujua. Lakini pia nakumbuka amekuja akaingia wakati mimi nimetoka, akaingia tena. Tulivyokuja tulirudi na ndizi, watu wakasema tumpikie mama.
Kuwasha gesi nilikuwa nimejaziwa na Watanzania majirani, wakasema Tezi, unapotoka kanisani angalau watu wasiwashe mkaa, uweze kupikia chakula haraka kwenye gesi upate chakula.
Kupika.
Lakini nilichokuwa nimekikuta amefanya ni hiki, amekata waya wa gesi wakati huo mtungi una gesi.
Amekata waya ya gesi.
Kwa hiyo watoto wakati wanawasha ile jiko gesi ikaanza kutoka.
Mm.
Tezra akakimbia haraka kwa ajili ya kuzima. Ananiambia, mama, mbona gesi inatoka sana? Baada ya kukata akaenda akalaza uwaya huko hivi, kwa maana kwamba huwezi kujua kama umekatwa.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niwaambie kimbieni muite fundi. Kachukuliwa fundi pale kwenye gesi wanapouza gesi.
Mm.
Fundi alivyokuja akaangalia akasema, mama, waya umekatwa.
Mm.
Yule fundi kwa kweli alitetemeka, yule kijana alinipa waya mwingine bure, sikumpa hata 100.
Mm.
Akakataa, mama, kwa haya siwezi, acha nikufungie waya.
Mm.
Lakini unaweza kufikiri kama baba anaweza kufanya hili, ni jaribio la kulipua.
Mm. Mm. Na humu ndani kuna watoto wake na wewe mke wake.
Ndani kuna watoto, lolote linaweza likatokea.
Mm.
Lakini haya yanakuwaje?
Kwa hiyo kikubwa hataki nyinyi mwepo humu ndani.
Kikubwa ni kwamba tutoke mahali hapa.
Mm.
Na anakuambia kabisa, tokeni nyumbani kwangu. Nikamwambia mimi siwezi kutoka kwa sababu na watoto wako sina pa kuwapeleka. Mimi sina watoto.
Anasema
Anawaambia watoto kabisa, mimi sio baba yenu. Tokeni nyumbani kwangu, nataka kuleta mke wangu.
mm.
Lakini mwanamke huyu saa amefunga naye ndoa, ni ndoa ya Kiislamu, sasa hivi amebadilisha dini, ambayo walifunga tarehe ilikuwa mwezi wa 5 2019, ambayo wana mtoto sasa na miaka 3.
Mm. Mm.
Lakini yule mama ametengenezewa sehemu yake ya kuishi.
Na yeye huyo?
Lakini ambaye pia amezaa naye mtoto mmoja, lakini yule mama na watoto wake wakubwa ambao wa kwangu ni wadogo kwa wale.
Mm.
Lakini ameweza kufungua miradi wakati amestaafu, akafungua miradi wakawa wanasimamia wale watoto.
Mm.
Kwa nini wakoka wafukuze nyumbani? Wewe Tezra ondoka, wewe ni mkubwa, toka nyumbani kwangu. Wewe ni mkubwa. Tezra, naondokaje mama yuko katika hali?
Mm. Anakuachaje mwenyewe?
Namwachaje mama katika hali? Hawezi kupika, hao watoto ni wadogo.
Mm.
Wanahitaji msaada wangu.
Mm.
Mimi sina watoto, kama mnaona vipi nendeni kwa wajomba zenu huko. Unadanganywa wajomba zenu wakati mama yenu alikuwa analala na kaka zake. Lakini yote unafikia hatua unasema, basi ni mwanadamu ndivyo alivyo, acha aongee. Lakini kikubwa ninachohitaji ni haki. Lakini sasa tumeenda, hukumu imetoka. Lakini baada ya hukumu kutoka, shida inakuja kwamba tumefikia kwenye utekelezaji tarehe 1 nianze utekelezaji. Kaenda ku tarehe 23 akaleta notes kana kwamba anajiandaa kwenda kukata rufaa.
Mm.
Lakini kama unakata rufaa basi fuatilia tumalize shauri haraka, kwa sababu watoto hawana chakula, hajui watoto wanakula, pamoja na kwamba mahakama imeshaamuru kwamba vyovyote iwavyo lazima watoto wao wanaendelea kupata chakula na mahitaji yote ambayo ni haki ya msingi kwa watoto.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona mzee siongei naye, lakini kwa sababu hata 100,
Kwa watoto wanawahudumia sasa? Mm.
yani hata 100, yani kwa ujumla yote natakiwa nipewe 35% jumla ya mali zote.
Mm.
Lakini ukiangalia mwenzangu hataki, na ndio maana anasema tokeni nyumbani kwangu, hamna haki.
Hapo hiyo 35 wewe pamoja na watoto au wewe peke yako?
Mimi hiyo ni ya kwangu peke yangu.
Watoto
Watoto wamesema kwa sababu hao wawili saizi ni wakubwa, kwa hiyo wamesema 200,000 kila mwezi
kwa watoto wale wadogo.
kwa watoto hawa watatu, hawa pacha ambao wako form 1 pamoja na huyu wa mwisho ambaye yuko la 5.
Wow. Na yule wa mwisho. Lakini
Huyu na yule kwa sasa wametolewa, isipokuwa tu mwanzo Thomas aliwekwa kwa sababu alikuwa hajafikisha umri.
kwa sababu mm.
Kwa hiyo kwenye malimbikizo yale ya nyuma kwenye utekelezaji lazima kuna yale kama wanasheria wakienda kwamba tuandikie yale malimbikizo ya nyuma, Thomas yumo.
Mm.
Kwa hiyo mimi msaada wangu nilikuwa naomba yani serikali nisaidie. Nimechoka kwa sababu siwezi kukaa uwanja moja. Siwezi kwa sababu niko kwenye riski. Anachotafuta si kwamba hajui kwamba nastahili haki, ila kweli ni kwamba anachopambana ni kuniangamiza. Yaani hilo liko wazi, ni kuniangamiza. Na isitoshe sasa hivi amekuwa ni mganga wa kienyeji kabisa.
Mganga kienyeji na yeye
Yeye amekuwa ni mganga wa kienyeji, anaondoka asubuhi na mkoba wake. Tumemkuta jeshi la polisi, nasema limeshuhudia mikoba, nguo nyekundu zilizoko mle, vitambaa, usinga, kila kitu.
du
Kwa hiyo kama anajihusisha na vitu hivi kwa ajili ya kudhuru familia, kwa nini serikali basi itusaidie?
uondoke, yaani kikubwa upate haki yako.
Niondoke, kikubwa nipate haki yangu.
Mm.
Alafu kama ni watoto tutaendelea, akiwa na kaidi tutaendelea kudai haki. Lakini basi mimi nitoke wanusuru uhai wangu pia.
Mm. Upate haki yako.
Ninachohitaji uhai wangu, nipate haki yangu ili nipate pa kukaa.
Mm.
Sasa hivi ni muhitaji, siwezi kutembea, kashanifanya hivi.
Mm.
Kweli namtumainia Mungu kwamba Mungu atafanya mlango, lakini basi nitoke kwenye ardhi hii ambayo tayari iko kwenye agano lingine, kwa sababu sasa kuna madhabahu kubwa iliyojengwa ambayo inapingana na madhabahu ya Mungu wa Yehova. Kwa hiyo inakuwa ni vita. Tunaamini kwamba kweli hakuna mwanadamu kama Mungu hajaamua kutoa pumzi ya mtu, kwa sababu yeye Mungu aliyeweka uhai ule na kupulizia pumzi ile na kuifanya kuwa nafsi hai, yeye anajua mwisho wa mwanadamu.
Mm.
Lakini tusilazimishe. Huu udhaifu nilionao, kukaa muda mrefu bila kutembea kuna athari, kwa sababu ukiangalia miguu hii imeanza kama kunywea na vidole vinapinda, haviwezi kunyooka.
Mm. Mm. Kwa sababu umekaa muda mrefu bila kutembea.
Sasa bila kutembea. Kwa hiyo unakuta kwamba mishipa ni hatari, inasinyaa. Na ukiangalia hauna stamina, unaona unacheza hata ukiinuka.
Mm. Mm. Du.
Kwa hiyo unahitaji msaada wa serikali. Pamoja na kwamba tuko kwenye sheria, lakini viongozi wapo wanaweza kusimama kutoa maamuzi au kufuatilia mahakamani wanisaidie.
Ndio.
Kwa sababu naamini hili ni madai, lakini kiuhakika ni kwamba kuna jinai kubwa iliyojificha ndani ya madai.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Leo unapotuzibia tusipate hewa, kinachofuata ni nini?
Mm.
Na mwanadamu unaishije kwenye nyumba ina mlango mmoja, alafu nyumba yote ameshaziba kiasi kwamba tumebaki na geti moja tu la kutokea.
Jamani.
Sasa leo unaziba, siruhusiwi kwenda huku nyuma, siruhusiwi kwenda hivi, nitoke niingie, watoto watoke waende chooni. Na watoto kule chooni ameenda amenyofoa taa, kwa maana kwamba hairuhusiwi wapate mwanga.
Eh. Eh. Eh?
Wapangaji kama wapo, akikuta taa hapo watu wako hapo nje, taa ya getini inawaka, mwanga unakuja huko, anahakikisha kwamba ile taa anazima.
Eh.
Na ni marufuku kukuta mpangaji yoyote anaongea na mimi au watoto au anamsaidia.
Mm.
Nimeshuhudia watoto hao wawili wanagonga kutoka shule, kuna mpangaji akaenda kuwafungulia, alitoka. We ni nani? Unaenda kumfungulia nani? Anawafungulia watoto wanatoka shule. Achana nao hao, wewe endelea na shughuli zako.
Du.
Bahati nzuri binti alitokea, dada yao kaenda kufungua mlango.
Kwa hiyo hapa pia kwenye hichi baraza katengeneza chumba.
Hapa alipo kibarazani hapa kwenye ngazi hapa ambapo kuna hilo banda.
Mm. Mm.
Hapo kulikuwa na ngazi ambazo ni tambarare zinaniwezesha mimi kupita, lakini akaenda akainua hilo banda, limetolewa dirishani, serikali ya mtando ilikuja.
Kushuka. Mm.
Akasema kwa nini basi usiwazibie?
Mm.
Lakini kaambia kwa nini unanijengezi tofali wakati unaona nilivyo udhaifu wa miguu?
Mm.
Ananiambia mbona si tunaweza kupanda? Nataka kujua hiyo miguu yako ina kitu gani ndani mpaka uweze kupanda. Kitu kingine ambacho kiusalama kinanitia hofu, kwa nini anaponikuta nimekanja ananichukua video?
Anakuchukua video?
Anachukua simu yake, ananipiga picha, anachukua video.
Akikuta umekaa nje.
Anikuta nimekanja. Nimesharipoti sana serikali ya mtaa. Wapelelezi waliitwa wakaja wakamwambia ni nini unachokifanya kwa usalama wa huyu mama?
Mm.
Hizi video unapeleka wapi?
Mm.
Lakini kiusalama naona kwamba niko hatarini pia.
Mm.
Mwenyekiti ameshindwa, mwenyekiti mwenyewe na wajumbe wengine ni kutukanwa.
Mm.
Mwenyekiti amechoka sasa. Anashindwa hata kuwa na barua kuwatuma wajumbe sababu ya matusi. Lakini mzee imekuwa ni tatizo hata mtaani. Hakuna jirani hata mmoja
Mm.
ambaye kwa kweli wanaweza kuongea naye. Ni matusi, anaondoka anaenda kuchimba kwa mtu, kukata labda fensi ya mtu. Mwenyewe akitoka ni matusi ya nguo.
Mm. Hata mimi alinitukana. Unakumbuka alinitukana?
Nakumbuka. Sasa hii tumechoka. Sasa na kuna kipindi amemvunja binti mkono kushirikiana mwanamke.
Mm.
Ili swala polisi wa kijiji walikuja wakaenda mpaka Maturubai wakaelezea hali halisi ilivyo. Akaenda akampeleka binti na ile x-ray kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa mkuu wa kituo pamoja na kwa OCD.
Na wewe umechoka sasa.
Lakini ile x-ray kaingia ndani, kaiba ile x-ray na funguo.
Kai. Eh?
Sasa tuishije? Nimechoka, nimechoka.
Usaidiwe na
Kwa kweli nahitaji msaada wa serikali.
mm.
Afya yangu inazidi kuwa mbaya. Hata watoto watafikia hatua watastop kwenda shule, majirani watasaidia mpaka lini?
Mm.
Hakuna mfanyakazi. Binti huyu alikuwa anahangaika, hawezi kuniacha ndani. Tukitoka humu ndani, ukiangalia hicho komeo, watoto wakitoka lazima wafunge komeo. Akiacha wazi, wakipita akigusa mlango uko wazi, anaingia ndani. Nataka vitu vyangu. Kuna nini humu ndani? Ukiangalia mazingira hamna kitu. Lakini kaingia kachukua kitanda, kachukua godoro. Hivi leo akiuma akija huyu mkubwa analala.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mama huyu anataka ni msaada tu wa kisheria ili haya mambo yafike mwisho. Yaani hili jambo lifike mwisho kwamba sheria iamue sasa, jamani. Mama, yani ule uamuzi sasa kwamba mama labda hama kwenye nyumba hii, mama hamia huko, au mama kiasi chako cha pesa ni hiki, una watoto wako, sijui mimi sijui sheria hivi hivi hivi, ili mama abaki peke yake sasa akiwa na amani, akipata hizo asilimia zake kutoka kwa huyo mume wake, kwa sababu ndoa yao ni ya Kikristo na baba yule hamtaki mke wake. Sasa mama huyu anakwenda wapi na ana watoto? Hapo sheria iko vipi? Jamani, mnaojua sheria tushirikianeni kumsaidia huyu mama, hata kama kumsimamia. Kikubwa anachokitaka ni haki yake tu. Akishapata haki yake na wanaye, hawezi kuondoka hata hapo kwenye hiyo nyumba ambayo inazibwa zibwa, maana anaona atakiwa hata kupata hewa. Iko siku baba ataziba na mlango wenyewe wanaopitia hapo, wabaki ndani kwa stoki, maana baba yule haeleweki, sijui hata ana nia gani. Yaani anafanya vitu mtu unaweza ukacheka mambo mengine anayoyafanya, lakini anafanya vitu vya hatari. Sasa mtu unaweza tukawa tunachukulia hivi masiara masiara, lakini mwisho wa siku akaja kufanya kitu kikubwa, watoto wakabaki midomo wazi. Kwa hiyo kwa wanaojua sheria tusaidiane ili mama aweze kupata haki yake, aondokane na hiyo dhahma ambayo anaipata kutoka kwa huyo mume wake. Mtu anadiriki mpaka anawaambia majirani nini, wapangaji wake, kwamba asione mtu yoyote anamsaidia yule mama kwa chochote, hata kama ameanguka hapo chini asiokotwe. Hata mpangaji yani marufuku kumsaidia huyo mama au kusaidia hao watoto. Yani hata kama watoto wanagonga mlango, mpangaji pia asiende kufungua geti. Yani hataki hata wafunguliwe geti watoto wake waingie ndani. Sasa amuone kama ni vitu vya hatari namna hiyo, eh? Na anaonekana hajali chochote, na kama hivyo ana uwezo wa kupenya ndani na kuingia, na anavyoona huyu mama anavyopambana ili aweze kupata hiyo haki yake, si anaweza hata akamfanyia kitu kingine chochote kibaya, eh? Kwa hiyo yani ndio hivyo, kikubwa tu mama aweze kutoka hapo, lakini sasa anatokaje? Inabidi awe kama hivyo anavyosema, apate haki yake, aondoke na wanaye. Hilo ndio kubwa, yani apate hata eneo la kukaa na vitu vingine, kwa sababu mwenyewe anasema ana mali walizochuma na mumewe kama alivyoziorodhesha hapo ulivyomsikia. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.